MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia swala zima la ugonjwa wa Alzheimer. Alzheimer ni ugonjwa wa kupungua kwa size ya brain, inaendelea kupungua kutokana na shida mbalimbali ama changamoto mbalimbali. Sasa tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtu anapotumia Thimothie tofauti tofauti huwa inasaidia, lakini iliyopitishwa kabisa inaitwa thimothie ya tufaa, na hii ni kwa sababu tafiti nyingi zimeonyesha kwamba utumiaji wa tufaa moja kila siku unamweka mbali na daktari. Lakini tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba utumiaji wa tufaa kila siku unasaidia kujikinga na swala zima la Alzheimer ama kuondoa kabisa na kutibu swala zima la Alzheimer. Na hii ni tafiti iliyofanywa hivi karibuni katika chuo cha tiba nchini Marekani kinachojulikana kwa jina la Massachusetts, ambacho hiki ni chuo kinachohusiana na wagonjwa wa Alzheimer. Kwa hiyo tafiti zilipofanyika wakaonyesha kwamba wagonjwa wa Alzheimer waliokuwa wanatumia bilauri mbili kila siku da thimusia ya tufaa imeonekana kuwa na improvement, ubadilifu wa tabia fulani. Kwa hiyo wakaja na conclusion kwamba kumbe mtu anaweza kazuia Alzheimer ama akatibu Alzheimer kwa matumizi ya thimusia ya tufaa peke yake. Kwa hiyo Alzheimer sio kwamba ugonjwa unaoambukizwa, any pathogen unaweza ukajikuta you be facing with. Kwa hiyo ili kujikinga na hii shida, manake uwe mtumiaji wa thimuthie ya tufaa. Na hii ni rahisi sana kuitengeneza, lakini sifa ya hii kwamba huwa inakinga nerve the brain. Kumbuka nerve the brain inapopata changamoto ndo zinaanza kushrink, kupelekea ule bongo kuanza kupungua size yake, normal size. Lakini kingine kwamba huwa inakinga athari, inaenda mbali zaidi, inaenda kuimprove hadi masuala ya moyo. Ufanisi wa moyo unaenda unakuwa improved zaidi. Sasa jinsi ya kuiandaa inabidi uwe na material ya aina mbili tu. Yes, material ya aina mbili tu uwe na. Cha kwanza kabisa uwe na limao kama inavyoonekana, uwe na limao kama limao. Lakini cha pili uwe na tufaa yenyewe. Sawa? Yes, una tufaa. Lakini sasa umeshakuwa na material yako hii na hii, manake tunachokuja sasa unakuwa na ili kuipata hii juisi ya tufaa sasa. Sasa how to prepare, jinsi gani ya kuiandaa hii juisi ya tufaa ili kusaidia wewe kuzuia Alzheimer na kujikinga. Cha kwanza unamenya tufaa hii hapa. Unaimenya. Unachukua tu kisu, unakatakata, just unakatakata hii tufaa. Sawa? Ukishakatakata hii tufaa, maana yake unaondoa mbegu. Sawa? Mbegu kwenye tufaa, hata kwenye limao pia unaondoa nini? Unaondoa mbegu. Kwa sasa unatengeneza baada hapo unakatakata, unafanyaje? Unachakata. Unachukua hii na hii unazichakata kwenye blender, kwenye mashine yako. Umeshazimenya, umeshaondoa kila kitu, unaziweka kwenye blender. Just simple kabisa. Ukishaweka unaongeza, ukishaweka hii ndio unaiweka kwenye blender peke yake. Baada hapo ukishaichakata hii yenyewe peke yake, ndipo unakuja unamalizia kuweka nini? Kuweka limao kwenye blender ulimoweka nini? Tufaa. Baada hapo unakoroga sasa. Baada ya kuweka hii unakoroga kabisa hadi unapata juice. Ukishakoroga hadi ukapata juice tayari utakuwa umeshapata juice ya tofaa, ambayo hii ni muhimu kabisa katika matumizi ya kila siku. Unaweza ukawa unatumia kila siku bilauri mbili, sio mbaya, asubuhi, mchana na jioni unaweza ukawa unatumia, ama asubuhi na jioni unaweza ukawa unatumia. Inakusaidia kabisa kuimprove ama kuzuia ile hali ya kusinyaa kwa ubongo. Ubongo ukianza kusinyaa unakuwa na shida sana nyingi, unakuwa na matatizo mengi sana. Shida zinaongezeka kwa sababu ubongo ndo engine kubwa, una jinsi ya Focus, kuplan utendaji kazi. Ukianza kupungua maana yake unakuwa ni shida kabisa. Ni vitu ambavyo vinapatikana kabisa just at your home, unaweza ukatengeneza vizuri. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hizi video, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele kama umependa hii content, lakini pia unaweza ukashare na ukacomment pia, ili tuweze pia wote kujifunza. Mimi najifunza kutoka kwako, ndivyo maisha yanavyokwenda. Tunasema channel ya MB Tiba Ministry, maisha na afya.